Nani? Kama umeketi unaweza simama kwa miguu yako, alafu tunachezea Yesu.
Na mara kwa mara unatutembelea, we say thank you. Wiki hii yote kutoka leo, kesho mpaka Friday uko katika region yetu, mambo ya stima na mengine, tunasema hongera. Lakini unajua Mheshimiwa Rais, kwa Biblia kuna watu wenye Yesu alisema wana macho hawaoni, wana masikio hawasikii, wana midomo hawaongei. Ile wanatoa tu ni toxic material peke yake. We want to encourage you as our leader. Shakespeare said, "Uneasy is the head that wears the crown." Carrying a country like Kenya is a very heavy weight, but we elected you because you are equal to the task. Kwa hivyo wananchi wa Cheptais, sisi tunawashukuru sana. Mount Elgon never disappoints. At very short notice you'll have a mammoth crowd. And hii upendo mnaonyesha kwa rais wetu ambaye ni mtoto wenu ni upendo kwa sisi zote ambao tunamtembea na yeye, tunamzingira, tunamsaidia kufanya kazi ya nchi yetu. I have no doubt in my mind that President William Samoei Ruto will leave Kenya better than he found it because of all the good things he's doing. Na Mheshimiwa Rais, Waswahili wanasema tenda wema nenda zako. Wale ambao wanasema maneno mengi baadaye watakuja kusema we wish we knew.
Mheshimiwa Rais, kanisa limetuongoza kwa ibada. Wametuomba tuende kwa magoti na tukurejelee wewe. Mheshimiwa Rais, kama mwanafunzi wako wa siasa, naomba tuende kwa magoti Mheshimiwa Rais, lakini macho tusifunge. Kwa sababu nchi hii Mheshimiwa Rais, jinsi unajua matapeli ni wengi, na tukifunga macho wanaweza ponyoka na mkoba wa nchi ya Kenya. Sasa turuhusu Mheshimiwa Rais tupige magoti tuombe Mungu, lakini macho yawe pima. Mheshimiwa Rais, nimeshukuru umekuja hapa Kapkugo, eneo na kitovu cha ukoo wa Kalenjin. Na mimi najua unaporudi kwa babu nyumbani kuna furaha, furaha tele, kuna zawadi na kuna baraka. Mimi naomba niombe baraka Mheshimiwa Rais kwa watu wa Cheptais na watu wa Mount Elgon. Watu wangu mtaniruhusu niombe baraka? Mheshimiwa Rais, tulipokuwa tunaomba kura, tuliwaahidi watu wa mlima hapa kwamba tutaunda kiwanda cha majani chai. Mheshimiwa Rais, leo tunaandika yale maombi ambayo tunataka tutembee nao mpaka mwaka unapokwisha. Na ombi ambalo ninaomba kwa niaba ya watu wa Mount Elgon na Bungoma nzima kwamba waziri alikuja wakatembea na Mheshimiwa Governor na Mheshimiwa Speaker wakapata shamba hapa mlima. Mimi naomba mwaka huu tunaposonga mbele watu wa Mount Elgon waanze kuona kiwanda cha majani chai hapa Mount Elgon. Mheshimiwa Rais, niliona naibu wa rais kule Taita Taveta akipeana vyeti vya umiliki wa ardhi kwa watu wa Tana River na Taita Taveta. Mheshimiwa Rais, hawa ni Wakenya kamili na wameniomba nikukumbushe kwa roho safi, wewe kama amri jeshi mkuu uwakumbuke unapozuru wengine, watu wa mlima hapa wapate vyeti vya umiliki wa ardhi. Mheshimiwa Rais, nashukuru kwamba vyeti vya kuzaliwa birth certificate vinapatikana kule Kapsokwony. Lakini watu wangu wa Cheptais wameniomba Mheshimiwa Rais upeane amri mara moja, vyeti vya kuzaliwa watoto vianze kupatikana hapa Cheptais. Mheshimiwa Rais, Biblia inasema maji ya uzima yako kwenye Biblia. Mheshimiwa Rais, hapa mlima Ni mlima ambao kuna maji mange, maji mazuri. Lakini watu wa mlima, Mheshimiwa Rais, wanaonea haya maji kwa vyombo vya habari. Wameomba Mheshimiwa Rais maji ya Kioka, maji ya Cheskaki yatengenezwe ili watu wa mlima na Bungoma waweze kunywa maji mange na maji masafi. Sasa unapotoka hapa Kapkoga, Mheshimiwa Rais, tunaomba watu wa mlima waendelee kunywa maji mange na kuhubiri Injili. Nikimalizia, Mheshimiwa Rais, chuo kikuu cha Kibabii kina ardhi hapa ambacho wanaomba kifunguliwe bewa la chuo cha Kibabii ili pia watu wa mlima wawe na chuo kikuu kama maeneo mengine. Naomba tunaporudi Nairobi tukifungua Senate na jumba la kitaifa, mimi nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuna Kibabii University campus hapa Mount Elgon. Mheshimiwa Rais, nikimalizia na kushukuru kwamba tarehe 6 mwezi huu wa Januari serikali yako iliwachilia milioni 420 kwa mradi na fedha zinaitwa Cherry Fund, ukuzaji na kuimarisha uzao wa kahawa. Lakini nikiangalia hawa watu, Mheshimiwa Rais, vikapu vya sadaka vilikuwa vinatembea hapa, wengi walitoka wakaweka sadaka, lakini hapa vikapu vilikuwa vyepesi sana, na nikajiuliza what might be the reason, na ikakuwa kwamba hawana pesa mfukoni kwa sababu wako na shida ya kahawa hapa Mount Elgon. Nimekuwa nikizungumza na ndugu yangu Kapondi, na umefanya vizuri Mheshimiwa Rais kuleta waziri mpya wa kilimo na Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Nataka mwaka huu tupige mikutano ya nguvu hapa Mlima, Sirisia, Kabuchai na Tongaren. Tuhakikishe jasho la mkulima wa kahawa hapa Bungoma anaipata kwenye benki, watoto wasome, bibi watengeneze nywele na tusonge mbele. Mheshimiwa Rais, kesho na siku zinazokuja utakuwa unazindua miradi ya umeme kule Misikhu. Watu wa Misikhu wanatutazama na kutufuatilia moja kwa moja kutoka hapa kwa babu hapa Kapkoga. Wameomba kwamba yule mwanakandarasi wa barabara ya Naitiri hajaonekana mpaka sasa. Lakini utakapokuja Misikhu, Mheshimiwa Rais, uwashurutishe waonekane kwa ground, kwa sababu kwa ground vitu ni different. Barabara ya Kakamega Dorof Musikoma, ule mwanakandarasi amezembea, aondolewe, mwingine akuje, ili unapotengeneza barabara ya Kopsiro kwenda huko, hiyo barabara Mheshimiwa Rais, hawa wanapotengenezewa, Naitiri wanatengenezewa, Dorof wanatengenezewa, na Bungoma tunasonga mbele.
Nataka kushukuru Rais kwa kutupatia soko kubwa pia Chwele. Mheshimiwa, unajua hii mlima yetu ambayo tumekaa ndio inalisha Bungoma yote. Sasa hiyo soko ukivile umeanza kutujengea, umefungua. Naomba tu kitu moja, rafiki yangu Fred Kapondi, kwamba mimi na Kapondi tumeshirikiana vizuri na Director General wa KeRRA Philemon Kandie, tunafungua barabara za kuingia kwa wakulima. Mwisho, Mheshimiwa Rais, hapa tu tuko na mahali inaitwa Chepsitati, Chepkongoi, Terem. Hiyo iko Kabuchai, lakini ni watu wetu kutoka hapo. Mheshimiwa, walivuna kahawa wakapeleka coffee factory inaitwa hapa nini na Koyonjo, wakaleta pesa 25 million. Mheshimiwa Rais, walienda Cooperative Bank, ushirika ikachukua 25 million ikapeleka kwa ofisi ya ushirika Union 25 million. Wakawingia kwa ofisi hivi na kuweka chini pesa kwa ofisi instead of taking to the farmer ya Koyonjo. Alafu ghafla binipu, Mheshimiwa Rais, bunduki inagonga ikiwa nje. Mwenye ameshika 25 million anaweka chini ndani ya nyumba na anatoka nje mbio, mahali bunduki inakujia. 25 million Bwana Rais imepotea. Wakulima wadogo watoka a small factory 25 million. Tulifuata hiyo pesa county Mheshimiwa wakaretire. Commissioner wetu wa Bungoma akaretire. Mheshimiwa, hata tulikuwa na waziri pia aliretire. Mwenye yako saa hii ni Oparanya. Rais, hii pesa 25 million tukipata tulipe wakulima wetu wanakoyonjo, watu watalipa school fees properly.
The broad-based government ambayo ulileta, Your Excellency, imetoa mambo ya mlumbano na nchi yetu ya Kenya imetulia. Kwa hivyo Rais, tunakupongeza kwa hayo. Tumeongea wabunge wote ya Western Region, we are 53 in number, that tutaenda na wewe juu na chini, tutahakikisha kulinda nchi hii yetu kwa wale ambaye maybe walikuwa uongozini na hawakutosheka. Mimi naungana na Tano Wanyama, mheshimiwa chairman wa UDA, kusema ya kwamba former president kuambia vijana wetu warudi kwa street kupigana na serikali, hiyo ni makosa na ni heshima kubwa kwake yule ambaye alikuwa rais wa nchi hii, na hiyo ni wivu, kwa vile wakati yake watu wa Kenya hawakufanya hivyo. Kwa nini ati wewe wananchi wachochewe kuharibu serikali? Na nchi hii wakati itapata shida, hata yeye, hata kama ako na mali nyingi, yeye pia atakuwamo ndani hapa hapa, si ati atahepa. Hapana, unless ahepe mapema kabla maneno haijakuwa mbaya. Na tukimuona hatutaruhusu aende, lazima apaki yeye pia asikie hiyo maumivu ambaye anachochea vijana kufanya. Na naambia vijana wetu, msijaribu wa Kenya wote vijana kufata maneno ambaye former rais aliongelea juzi. Yeye aliretire, sasa atulia akule pension yake, kwa vile hata pension yake ni pesa mingi, sio pesa kidogo. Na kwa hivyo sisi tutaendelea kusema na kuteta na kuongea kwamba umefanya vizuri Mheshimiwa Rais kuleta Mheshimiwa Mudavadi na chama yake na kuleta Raila na wengine wafate hiyo, ili nchi hii iwe na utulivu na iwache mambo ya ukabila.
Rais, tunakushukuru kwa sababu ulituambia kwamba wakati ulishika hatamu ya uongozi ya Kenya hii yetu, uchumi wetu ulikuwa umeporomoka na umekarabati uchumi. Sasa Kenya imeondoka kwa madeni ambayo ilikuwa mingi, sasa uchumi imeanza kuwa sawa sawa. Na umetuelezea zile kazi mingi zote ambazo tulikupatia hapa Bungoma, mabarabara nyingi ikiwemo ile ya Masai kwenda huko Banantega, ile ya Kapsokon kwenda Kimilili, ile KMTC ambayo imekwama. Wewe ukatuahidi kwamba kwa vile saa hii uchumi umekuwa sawa sawa, sasa wewe unaenda kufocus kwa zile miradi na kwa zile ahadi ambao uliambia Wakenya ili uweze kuzitimiza. Sisi tutakuombea Mheshimiwa Rais, tutaendelea kungojea sababu sasa uchumi umekuwa sawa sawa. Hii maneno ya subira haijaanza saa hii Mheshimiwa Rais. Wachungaji hawa vile tulizaliwa wakatuambia Yesu ako karibu kufika. Tumengojea Yesu, bado tunangojea, tunakuwa wazee, lakini tuko na imani anaweza fika hata siku ya kesho. Hakuna siku ambayo tumepigia makuhani hawa kelele eti kwa sababu walituambia Yesu atafika na hajafika. Kwa hivyo hiyo tuko na imani kwa vile sasa uchumi umekuwa iko sawa sawa. Uchumi iko sawa sawa sahi, because we know that by 2027 you will be competing to break your own track record, and we know that you will not let the Kenyans down. Ya pili, Mheshimiwa Rais, wakati kama uko na matatizo ya kiroho, pelekea wachungaji, watakusaidia. Lakini shida yako ya Kenya ya kuendesha serikali, kama kuna wakora wanakusumbua hapo, pelekea hawa wananchi pia watakutengenezea.